Katika jina la Yesu Kristo tunaamuru nguvu yako na mamlaka yako sahihi.
Kwa damu uzima na afya kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Alfa na Omega.
Kila falme, kila mamlaka, tunavunja kila nira ya adui katika kila maumivu katika jina kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu ninavunja kila mamlaka, ninavunja kila mamlaka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ninavunja kila mamlaka, kila maumivu katika jina la Yesu, kila nguvu ya maumivu katika jina la Yesu tunakomboa jina lako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunaachilia uzima na afya kwa damu ya katika jina la Yesu.
Tazama Bwana, kichwa kilichosimama kwa Eliya, kichwa cha miaka mingi, kichwa cha saa kinachouma mahali popote, leo tunakemea katika jina la Yesu. Pigwa hicho kichwa chote, inakiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Tunavunja kwa damu ya Yesu, inabomoa kwa damu ya Yesu, tunaharibu mamlaka hiyo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yes, hiyo nguvu iondoke kwa damu ya Yesu, iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa damu ya mwana kondoo. Tunafungua leo milango yako, kibali chako, nyota yako ifunguke kwa damu ya Yesu.
Tunafungua kwa damu ya mwana kondoo uzima na afya, tunafungua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Hakuna kizuizi tena kuanzia leo.
Kila maumivu tunayakemea na kuyateketeza katika jina la Yesu Kristo.
Nira zote zinaharibiwa katika jina la Yesu. Vifungo vyote vinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ndoto.
Inakuwa inakusumbua, wakati mwingine unaota unatembea na tumbo, wakati mwingine pia tumbo linakuuma, pia hata kula ndio uli, yaani unakula kwa tabu, huoni hamu ya kula, unakula sana kidogo kidogo, yaani ulaji wako ni wa taratibu sana. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, tunaachilia uzima juu ya kijana huyu, tunaachilia kibali na neema kwa damu ya mwana kondoo, kila ndoto kwa damu ya Yesu tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja kila falme ya giza katika jina la Yesu, kila mamlaka yote, kila maumivu ya tumbo, kila nguvu inayokaa katika vizazi vyake tunavunja kwa damu ya mwana kondoo, tunakomboa tumbo lako, ninaikomboa kwa damu ya Yesu, tunakomboa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu saa hii. Kila ndoto, kila vifungo vyote katika ulimwengu wa roho, tunakomboa nafsi yake na roho yake katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo kuuma, hamu yoyote ya chakula, tunabomoa katika jina la Yesu. Toka kwa damu ya mwana kondoo, toka kwa damu ya Yesu. Pigwa kila falme, pigwa kila mamlaka, pigwa kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya adui, kila falme na mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu tunavunja na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo, tunakomboa kwa damu ya Yesu, tunakomboa uzima na afya, kibali kwa damu ya Yesu, uzima afya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Madhabahu yote vunjika kwa jina la Yesu, bomoka kwa damu ya mwana kondoo, vunjika kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu tunavunja kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia neema yako, tunaachilia nguvu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen.
Binti, binti huyo binti mlete,
Njoo nani? Njoo hapa hivi. Epi njoo.
yule mwingine kaondoka, yule alikuwa pale.
Yule hivi ndo nani? Nani? Ndio yule dada. Na wewe msemaga nani? Nani? Shida. Ndio yule. Sio yule. Yule nani amekuja naye? Yule nani?
Amen.
Eh? Nicolina. Anakaa wapi?
Hapo
Wapi?
nyumba hapo.
Hebu nenda kamwangalie, mwambie aje, tunataka tufanye maombi. Mwambie aje.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kila falme, kila nguvu ya adui, kwa damu ya mwana kondoo,
Kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu. Tunaenda kuharibu kila mamlaka, kila uweza wote wa adui, kila nguvu yote ya giza
Niache, niache,
katika jina
katika jina la Yesu.
niache, niache.
Damu ya Yesu.
Ah, ah, ah. Niache, niache. Ah, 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 ah.
Jina la Yesu.
Niache, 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 niache.
Tunavunja saa hii kwa damu ya Yesu. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Ah, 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 ah,
Ufalme na mamlaka yote ya giza tunabomoa katika jina la Yesu. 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 Chukua maiki, mhudumu wetu taratibu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaharibu kila ufalme, kila mamlaka ya adui. Simamia huko, simamia huko, simamia huko.
Yesu inanena mema,
Ripa sekeli mahando zebosha. Katika jina la Yesu, kila mamlaka ya adui, kila ufalme wa adui, inua mikono yako juu pia, inua mikono yako huko juu, inua mikono yako juu wakati unaabudu taratibu.
damu ya Yesu ina ya Yesu inanena mema,
Kuna nguvu ya Mungu pia itatembea na huko, kuna namna ya kufunguliwa pia. Amina.
damu ya Yesu
Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia mamlaka ya Roho Mtakatifu, ninaachilia mamlaka ya Mungu Baba saa hii, ninaachilia mamlaka ya Jehova Shama, ninaachilia mamlaka ya Mungu Baba saa hii kwa damu ya mwana kondoo Yesu.
inanena mema, inanena mema,
Inanena mema,
Ninavunja kila falme za adui, kila mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, kila nguvu
Damu ya Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu.
haya toeka kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Haya achiliwa huru binti huyu kwa damu ya mwana kondoo.
Falme wote wa adui.
Haya ninakata kila namna, kila nguvu iliyo, kila nguvu iliyo, kila nguvu iliyo katika jina la Yesu.
Toka! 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 Fire! Moto! Moto! Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Ninakomboa kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyokamata, kila nguvu iliyokamata, haya ninakuamuru, haya toka kwa damu ya Yesu. Haya ninang'oa agano la kuzimu, ninang'oa haya mtu huyo kwa damu ya mwana kondoo.
Toka! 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 Haya, achia.
Ninavunja kila falme, ninavunja kila namna katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ninavunja kila haya toka kwa damu ya Yesu.
Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Ila mamlaka ya giza, mamlaka ya adui, leo hii tunaamuru saa hii, tunaamuru saa hii, kila falme lote, kila jeshi lote, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Haya ninang'oa kila namna ya adui, ninang'oa kila mamlaka katika jina la Yesu. Haya moto kwa damu ya mwana kondoo, moto kwa damu ya Yesu.
Haya, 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 kimbia kwa damu ya Yesu.
Haya ninavunja kila namna ya adui. Haya kila haya toka kwa damu ya mwana kondoo.
Ninakuongoza moto, enyi majeshi, enyi mamlaka, enyi mamlaka, enyi mamlaka.
Haya moto kwa damu ya Yesu, haya moto kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja kila namna ya adui, ninavunja kila ninafungua binti huyu, ninafungua mtu huyu, ninafungua binti huyu, ninafungua huyu, kila kichwa kila gano lote, kila makao
Haya, moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Makao mlioweka, mlioweka kwenye kichwa, mlioweka kwenye tumbo, haya ondoka. Kila makao mlioweka kichwani, mlioweka kwenye paji, mlioweka kwenye shingo, kwenye kifua chake, kwenye miguu yake, moto, moto, achia, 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 fire! Kwa damu ya Yesu. Saidie huyu binti. Njoo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo tunakomboa binti Bwana, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunakomboa kwa damu ya Yesu kila ila ya adui, kila mamlaka katika jina la Yesu, kila roho ya mauti iliyokaa ndani yake, kila roho ya mauti iliyokaa, kila roho ya mauti walioweka ndani yake, kila nguvu ya adui waliomvalisha, naiteketeza kwa damu ya mwana kondoo.
Damu ya Yesu. Jina la Yesu Kristo. Nafsi yake na roho yake katika jina la Yesu. Come out. Toka kwa damu ya Yesu. Toka! Yes!
Ninavunja kila maagano ya kuzimu, kila nguvu iliyokamata maisha yake katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu ninavunja kila ila ya adui, ninavunja kila namna ya kuzimu katika jina la Yesu, ninamkomboa kwa damu ya Yesu, ninakomboa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu yako. Tunaachilia mamlaka sahihi. Tunaachilia nguvu sahihi. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Uweza wa Roho Mtakatifu. Uweza wa Mungu Baba. Mamake yuko wapi? Mamake njoo. Unakaa wapi? Hii nyumba hapa pale. Hapa baada ya choo mko hapa. Okay. Umeokoka?
Mimi niko
Kuokoka ni kuliamini jina la Yesu katika moyo wako kwamba Yesu ni Mwokozi na alikufa na kufufuka kwa ajili ya maisha yako. Na ukikiri kwa kinywa unakuwa tayari umeokoka. Kuokoka ni kuamini na kukiri kwa kinywa chako. Maana yake kama uko tayari kuokoka, tunapokusalisha, tunapokuongoza maneno hapa kama watumishi wa Mungu, maana yake mbinguni unakuwa umehesabika leo umeokoka. Maana yake unaanza upya na Mungu, unazaliwa kuwa mtoto wa Mungu. Je, uko tayari leo?
niko tayari. Amen.
Amen. Piga Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Leo hii ninatubu dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ukaniweke huru, unifungue mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu. Ee Bwana Yesu, uwe mzazi, uwe baba wa maisha yangu kuanzia leo. Amen.
Tutakuja kuomba kwa Mungu. Mungu atamfungua, atakuwa vizuri. Sawa. Amen. Maana yuko ana shida, ni mambo ni mengi. Ana mambo mengi sana. Kwa baadaye tutakuja tutaongea na yeye mwenyewe, tutaongea naye kwa utaratibu. Sawa. Sawa. Amen. Nyanyua mikono tuombe.
Funga macho.
Baba, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, ninaachilia neema juu ya mama huyu, maana amekubali kuwa mtoto wako.
Damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Ukatengeneze nyumba yake, chochote anachopitia katika ambacho ni kigumu, chochote ambacho ni kigumu ndani ya nyumba yake, ambacho yeye peke yake hawezi.
Rehema zako, damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, nguvu na mamlaka, kwa damu ya Yesu, tunaachilia damu yako katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, tunaachilia nguvu yako, damu ya Yesu, uwezo wa Roho Mtakatifu,
Bwana Yesu, kuanzia leo kwa kukubali na kukuamini wewe, ukaanze kutengeneza nyumba yake, ukaanze kutengeneza familia yake, ukaanze kuiponya nyumba yake. Kila vita juu ya nyumba yake, kila vita juu ya nyumba yake, ninang'oa kila namna ya kuzimu, ninang'oa kila falme, kila nguvu ya adui, kila falme inayotawala katika jina la Yesu. Ninang'oa kwa damu ya mwana kondoo, ninapanda uzima, ninapanda kibali, ninapanda afya juu ya binti yake. Kila nguvu iliyomkamata, kila nguvu ya adui, kila roho ya kutokujielewa, kila nguvu ya kila namna, haya ng'oka kwa damu ya mwana kondoo.
katika jina la Yesu. Toka!
Ninaachilia ukombozi, ninaachilia ukombozi leo kwa damu ya mwana kondoo.
Toka! Sasa hivi tunaenda kufungua uzao wa tumbo lako, watoto wako, uzao wako wote tunafungua kutoka kwenye magereza, kutoka kwenye magereza, kutoka kwenye vifungo, vifungo vya giza, vifungo vya mauti, vifungo vya utumwa, kwa damu ya Yesu, kutoka kwenye mashimo, kwenye mashimo ya giza, toka kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo.
Kila nguvu iliyokaa, kila nguvu iliyokaa katika jina la Yesu, haya ng'oka kwa damu ya Yesu, haya funguka kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu ninafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya mwana kondoo, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila vifungo vilivyokaa, kila vifungo vilivyokamata kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, mwana kondoo. Amen.
Amen. Sasa unatakiwa huyu Yesu ambaye umempokea leo ni kuendelea kumfuata. Lakini njia mojawapo ya kumfuata Yesu ni kuja kusikia neno lake kwenye ibada kama hivi. Unapokuja ibadani unasikia sasa neno la nani? La Yesu. Tukiwa tunaendelea na maombi na ukiendelea kujifunza kuhusu Yesu. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni jambo la maisha mapya ndani yako. Kwa kama ulikuwa usali au ulikuwa umjui Yesu, sasa unatakiwa uanze kumjua. Utamjuaje? Ni kuja kwenye ibada. Unasikiliza neno, tunaendelea na maombi, unaanza kumjua Yesu ni nani. Utaijua nguvu ya Yesu, utajua uwezo wa Yesu. Umeelewa eh? Usiondoke mpaka ibada ishe. Tutaongea, tunaona na wewe binti yako. Watoto njoeni hapa. Njoo hapa watoto wote.
Njooni Belkis.
Wewe nenda tu. Watoto wote njoo huko. Kalisha kwenye kiti, kalisha kwenye kiti. Mpe kiti pale akae. Narudi. Narudi.
Asante Mfalme amani, asante Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu, ninamwachilia binti Bwana mikononi mwako.
Narudi.
Kila nguvu ya adui, kila nguvu ya mateso ninaiteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja kila falme, kila nguvu ya adui kwa damu ya Yesu Kristo.
Punguza sauti kidogo sasa.
Ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo kila nguvu ya adui kwa damu ya mwana kondoo.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu yako, uponyaji wako ukawe juu yao.
Ninaachilia uzima, ninaachilia afya juu ya watoto wa Bwana. Uzima na afya, uzima na kibali ukawe juu yao. Uzima na afya ninaachilia kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
Tunawatakasa watoto wa Bwana, tunaachilia neema yako saa hii kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaachilia neema yako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia neema yako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia uzima, naachilia afya kwa damu ya mwana kondoo, uzima na afya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia neema, ninaachilia afya na kibali kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
Bishe.
Naachilia neema yako, naachilia uzima na afya kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kibali na uzima na afya katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Njoo baba. Sasa unikaribishe
Safari kwa ajili ya safari.
safari
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia neema yako Bwana, tunaachilia safari yake Bwana, ikawe ya baraka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Tazama Bwana, baba huyu amesimama mahali hapa Bwana, akisema ya kwamba Bwana amesimama kwa ushuhuda. Naomba Bwana ukasimame naye, piganie Bwana kule anapoenda, Pigana Bwana kwenye uchumi wake, kama ambavyo Bwana amekuona akazidi kukuona, e Bwana, akazidi kukuinua na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo.
Kila nguvu ya adui, kila falme mwana kondoo Naachilia uzima katika uchumi wake, ninaachilia neema yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Narudi. Simama juu mahali ulipo.